Mara nyingi wanasema dunia hii bwana, hakunaga adui wa milele, hakuna adui wa kudumu, hakuna adui ambaye muda wote mtazidi kuchukiana, mtakimbizana na kufanyiana vitu ambavyo si vya kirafiki. Kitu hiki hakipo kabisa. Lakini pia wanasema marafiki sana wanapogombana, wanaposhindwana ama wanapopishana, wale waliokuwa katika familia moja, jitahidi kidogo kujitenga nao ama kuwa pande zote mbili. Hakuna kitu kibaya kama kusimama kwa upande mmoja alafu baadaye ikakugeuka na ukawa wewe. Kuna usemi mmoja mzuri kabisa wa Waswahili ambao wanasema ndugu wakigombana chukua jembe ukalime, yani usiingilie huo ugomvi kabisa. Huu usemi una maana kubwa sana kwa sababu ndugu bwana, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilisha kwamba wao hawana udugu, kwa sababu watagombana, watavutana, watashindwana huku na huku, lakini mwisho wa siku ile nguvu ya umoja bado itarudi na ule ushirikiano baina yao bado utarudi. Hii imekuwa ni issue ambayo mara nyingi tunazungumza, lakini watu hupuuzia, na imejidhihirisha rasmi kabisa kwa Harmonize. Jana nilikuletea moja kati ya video ambayo wengi walihisi labda ni taarifa za kufikirika ama ni taarifa za kubuni, maana ni kawaida saa hizi huwa hatuumii sana, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania hasa wabongo huwa hatuaminiani sisi wenyewe. Tunaamini chanzo kikitoka nje ya Tanzania kinaweza ikawa na usahihi zaidi, hasa kama kunaweza kuwa imechombezwa na lugha kidogo ya Kiingereza, Kifaransa ama lugha yoyote ambayo ni tofauti na Kiswahili, basi tunaamini chanzo hicho kinaweza ikawa sahihi sana, pasipo kujua na kufahamu kwamba kuna vyanzo sahihi vyenye nguvu na umakini kabisa hapa hapa Tanzania. Jana Hatua TV, moja kati ya chanzo chako makini kabisa, kilikuletea taarifa inayoonyesha Harmonize akitaja jina la Sallam SK, huku akizungumza wazi kabisa kwamba hawana tofauti tena na Sallam SK, lakini pia akisisitiza kwamba ni kaka yake, ni familia na wanazungumza. Sasa wengi nimeona hata kwenye comment watu wengine wanasema ni maneno ya kujifurahisha na mambo kama hayo. Jana katika usiku wa Harmonize pale Full Candle Rock Zanzibar, katika party ya Full Moon Party ambayo imefanyika Zanzibar. Kwanza kabisa naipongeza Konde Music Worldwide kwa maandalizi. Tunafahamu Harmonize ni one man army ambaye akipanda jukwani unajua kinachoenda kutokea. Jana kaperform kwa muda mrefu, nyimbo nyingi na show ambayo watu wengi waliikubali na wameappreciate kila alichokifanya. So niwapongeza uongozi mzima wa Konde Music Worldwide kwa show nzuri, kali na yenye mvuto kabisa iliyosababisha ama iliyochangiza kuonekana ni kwa kiasi gani Watanzania wanapenda kusapoti vya kwao, lakini pia wamealika mpaka wageni wengine kuja kushiriki katika show hiyo. So hongera kwenu, lakini pia pongezi binafsi kwa Harmonize kwa mambo makuu matatu kama si mawili makubwa. Kwanza kabisa kwa show nzuri ambayo uliifanya, naamini maandalizi yamesababisha ukaperform vizuri zaidi kwa kiwango kile. Cha pili, uwezo wa kucontrol social networks, uwezo wa kuhimili mikiki mikiki iliyopo katika mitandao ya kijamii, maneno mengi ambayo yanarushwa kwa upande wako kwa sasa, pia nastahili pongezi sana, kwa sababu angekuwa wengine huenda hata kutumbuiza katika ile show ingekuwa ngumu, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi, kila mtu anazungumza la kwake, ushauri mwingi na mambo kadha wa kadha. Lakini la tatu na kubwa ndilo lililoleta leo, hongera kwa kuyamaliza na bosi wako wa zamani, maneja wako wa zamani ambaye tunamfahamu vema kabisa kwamba huyu mzee akikunja amekunja na wala hanaga kuyumbayumba, nikimaanisha Sallam SK. So hongera sana Harmonize kwa kuyamaliza jana Zanzibar. Hakika Zanzibar imeunganisha tena familia. Hii inabidi tuwapongeze wote, si Harmonize peke yake bali hata Sallam SK kwa kuruhusu kuyamaliza yale yalikuwa yanasumbua, yale waliokuwa wamepishana nayo mwanzo, na kuhudhuria katika show ya mdogo wake na msanii wake wa zamani. Kwa kweli imekuwa ni taarifa njema sana kwa Watanzania wote. Naamini ni miongoni mwa vitu ambavyo ama ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu na walikuwa wamefurahishwa na hiki ambacho kimefanyika. By the way, hakuna binadamu yeyote ambaye anapenda magomvi katika hili. Naomba niazime sikio kidogo nimzungumzie Mendez. Sallam SK ni moja kati ya managers bora kabisa tuliowahi kuwa nao Tanzania. Sijasema yeye ni manager bora kuliko wengine, hapana. Ila nasema ni miongoni mwa managers wazuri na bora kabisa tuliowahi kubahatika kuwa nao katika kizazi chetu sisi cha muziki. Ni mtu ambaye anajua trick nyingi za kuendesha muziki, lakini ana sikio zuri sana la muziki na anajua kusoma nyakati za kuachia wimbo ama aina ya muziki kwa msanii. Ni moja kati ya mameneja ambao wamemsupport sana Diamond Platnumz kuwini soko la nje. Hiyo iko wazi kwamba ana connection kibao, lakini pia anajua kuforce connection na ni muhuni ambaye haogopi kuyumbishwa wala kutishiwa kwa namna yoyote ile. Bahati mbaya neno muhuni inatafsiriwa katika mambo ambayo ni mabaya, ni ya ovyo na stuff kama hizo, lakini mtaani huku si tunaamini mtu yeyote ambaye ni mpambanaji, japo katika Kiswahili sanifu muhuni anatambulika kama ni kijana yeyote ambaye hajaoa, ama mtu yeyote ambaye hajaoa anafahamika hivyo. So Sallam SK ni miongoni mwa watu ambao walimudu vizuri sana lile soko la Diamond Platnumz na kuhakikisha anapata collaboration nyingi, anafanya vizuri kimataifa na mambo kadha wa kadha. Na hii haimaanishi kwamba mameneja wengine wa Diamond Platnumz walikuwa hawafanyi vizuri. Na ni kipindi hicho hicho ambao kuna watu wanahisi Sallam SK kwenda kwa Harmonize basi ni unafiki ama kuna jambo ambalo analitafuta kwa sababu alikuwa hampendi tangu akiwa pale WCB, kwamba haiwezekani, kwa nini saizi aonekane, kwa nini saizi atembelee katika show za Harmonize na safu kama hizo, huku wengine wakiamini kwamba kuna figisu zinazoenda kufanyika, kuna jambo anaenda kufanyiwa Harmonize, anatakiwa kuwa makini na mambo kadha wa kadha. Kwa sisi wengine wa nje, mimi binafsi niseme, maana nisije nikamsemea mtu, binafsi nasema na mpongeza Sallam SK kwa kile alichokifanya na nampa hongera kubwa sana, kwa sababu si rahisi kwa namna ambavyo timu hizi mbili WCB na Konde Music Worldwide zilivyo kwa sasa kwenda kuhudhuria, kwenda kushiriki katika performance ya msanii kama Harmonize, kwa sababu wengi tunajua na tunafahamu fika kabisa kwamba hawa watu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tuseme hawaelewani na market haiwaruhusu kuelewana. Hakuna namna yeyote ile ambayo Konde Music Worldwide na WCB wanaweza waka work together, hasa kwa upande wa mashabiki, kwa sababu wengine wameichukulia hii beef into personal, yani wameichukulia katika hali ambayo wameibeba kupita kawaida. Lakini kitu kizuri na chema zaidi ni kumuona Harmonize na Sallam SK. Kwanza wamekumbatiana kabisa, wamesalimiana jukwani, na tunafahamu kwamba Sallam SK yupo Zanzibar muda mwingi kwa sasa kutokana na ukweli kwamba kuna radio inayoitwa Mjini FM ambayo mkurugenzi pale ni Sallam SK. So hiyo radio imefunguliwa, ni mpya hapa town na inasemekana makao makuu yake yako Zanzibar. So huyo alikuwa kwenye party huko hivi karibuni, na kuonekana tena katika ile party ni kitu cha kawaida kwa sababu tayari yupo huko Zanzibar na ni mtu ambaye ni mdau wa muziki, lakini ni mtu wa bata. So ilikuwa ni issue sahihi na ilikuwa rahisi zaidi kwa yeye kwenda kumsupport Harmonize, huku wengine wakisema Harmonize alijua kinachoendelea na ndio maana siku moja kabla alitamka kwamba ana mapenzi na Kipara, ana mapenzi na Sallam SK, hawana ugomvi, ni brother, wanazungumza na wanawasiliana. Hiki ndo kitu ambacho wana hip hop wengi wanakizungumzia kwamba kuwa na rap battle haimaanishi kuwa na uadui wa ndani, isipokuwa tufanye music, tuzingatie haki na sheria za nchi pasipo kuvunja sheria, na hata kama tunatukanana kwenye mziki tusiwe na uadui kwenye maisha halisi. Maoni yako ni nini? Acha comment na mimi nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele. Mimi ni David Mwaktalu, mpaka wakati mwingine, ciao.